Ya juu kuna utofauti mkubwa, hakuna ubaguzi kama unavyo ukiangalia mpira kama Hispania, so ni tofauti.
Kwa kumalizia Amos, kwa kumalizia Amos,
Okay.
nini ambacho ni unaona ni cha tofauti sana kati ya ligi ya Tanzania na ligi ya Argentina, yaani soka la Tanzania na soka la Argentina?
Kuna utofauti mkubwa kwa sababu hapa kuna tuseme kuna zile nyenzo ambazo ni za zinazowasaidia wachezaji kuwa, tuseme vifaa ambavyo vinawasaidia wachezaji kuwa maridadi zaidi na kuwa maarufu zaidi, kutofautiana na Tanzania ambao ukiangalia pande kama za kwetu, ukiangalia sehemu za kijijini kunakuwa na ugumu fulani, na ukiangalia pande kama za hapa vijijini unakuta kuna soka ambazo zinawasaidia vijana ambao wanahitaji kufika kwenye elite kubwa kuwa na huo urahisi wa kuweza kufika na vifaa ambavyo vinawasaidia kuwa maarufu zaidi. So mi naona ni tofauti.
Amos, kuna mtu pengine yuko Tanzania na anatamani kufika Argentina. Kwa tathmini yako ambayo umewahi kufanya, inaweza kugharimu kiasi cha nauli kama shilingi ngapi kuweza kufika hapo Argentina kutokea hapa Tanzania kwa usafiri wa either I think ni wa ndege ambao ni wa haraka zaidi, inakugharimu kama shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi sijaangalia sana kutoka kwetu, kutoka Tanzania kuja hapa kwa pesa za kikwetu ambazo ukiangalia kuna utofauti mkubwa wa thamani ya pesa.
Mnatumia pesa
Pesa yetu, pesa ya Tanzania ipo juu kulingana na pesa ya Argentina, kwa sababu sasa hivi ukiangalia krisi ya economy iko juu zaidi kuliko ya hapa, lakini takriban ya milioni 4, 4.5 naweza kufika.
milioni 4 mpaka 4.5.
Yeah, inategemeana na fly gani unachukua na nini ndege,
Ndege kampuni gani ambayo unatumia?
kampuni gani unatumia exactamente.
Na inaweza kuchukua muda hadi muda kiasi gani kufika huko? Pengine labda umefly kuanzia.
Sita, inaweza kutumia masaa 38 kama takriban ya siku 2. Kuna fly ambazo kama ninavyokuambia, kuna fly fupi zinazokugharimu zaidi ya milioni 6, milioni 7, inategemeana. Kuna fly ambazo ni fupi na kulingana na ufupi wake, so inakugharimu kiwango cha juu.
Kwa hiyo hiyo milioni 4 uliyosema ni ya Kitanzania au ni ya kikwenu huko?
Ni ya Kitanzania.
Ikisha be converted tayari, kwa hiyo mtu akiwa na milioni 4, milioni nne na nusu
Yeah, convert. Yeah.
kwamba, lakini pia kuna ndege ambazo unaweza kutumia hadi milioni 7 ukasafiri.
Yeah, kwa kulingana na uharaka wako, lakini kwa takriban ya ndege ya kawaida au fly ya kawaida inaenda kwenye milioni 4, milioni 4.5.
Amos, kwanza nikushukuru kabisa kwa muda huu. Nadhani ni saa mpaka sasa hivi ni saa 10 kasoro kwa saa za huko kama ulivyosema Argentina. Ungekuwa umepumzika kabisa, umelala kama ni kwetu huku basi unakuwa umepumzika. Tukushukuru sana kwa ushirikiano wako na tukukaribishe tena, nadhani utarejea Tanzania kwa wakati mwingine.
Okay, nashukuru. Mungu akipenda taweza kurejea si kitambo.
Basi tuage kwa Kispanish hapo kwa kututakia asubuhi njema kwa huku.
Okay, poa. Que tenga un buen día y buena suerte en el programa.
Okay, asante sana. Tunashukuru sana kwa wewe msikilizaji wetu ambaye ulikuwa.